Unatazama Uvira News TV. Asante.
Welcome mpenzi mtazamaji, mjanja wa kweli ni wewe unayenitizama kwenye TV yako bomba kubwa kabambi, Uvira News TV. Naitwa Spider Google. Endelea kusubscribe channel yetu ukiandika tu Uvira News TV. Pia tembelea page yetu ya Facebook, andika tu Uvira News TV. Na leo kabisa utapata fursa ya kumjua moja kati ya wasanii wakubwa Uvira. Uweze ukataja wanne watatu, ushinde kumtaja Dennis Classic Bata Boy. Utapata fursa kumjua sana na kujua vingi vinavyoandaliwa kwake na kutoka kwake. Oye
Uva Star News ni kipindi kinachokuletea habari za muziki na sanaa ya nyumbani kwetu. Kwanza.
Bata Boy, Dennis Classic, mambo vipi?
So poa, niko fresh, so fine, cool.
Naona leo shamra shamra zipo nyingi, hata mdomoni unakuwa kama kakicheko fulani. Tuambie siri ya mafanikio bro.
Siri ya mafanikio labda nikusema kwa sababu muziki sasa hivi unatuingizia pesa. Unatuingizia pesa, lakini kuna watu ambao wanashindwa kuelewa pesa inaingia kwa njia gani. Lakini unaingia kwa njia ambayo kama msanii unajielewa.
Okay.
Unapata sasa tunamiliki magari. Ile mdogo wangu Sadi Baba akachukua gari, nimeingiza pikipiki pia gari inakuja. Kwa hiyo shamra shamra zipo. Alafu ukiangalia naandaa show ambayo itakuwepo hapo siku za usoni. Kwa hiyo shamra shamra zipo.
Yeah. Na hapo hapo unasema kuwa mziki wa Uvira siku hizi unaingiza pesa, na tunataka tujue kwa njia gani, afu wengine hawataki kusadiki kuwa mziki wa Uvira unaingiza pesa. Of course umegusia Sadi Baba kwa kumiliki gari, na wewe pia umeingiza pikipiki. Kwanza kwa pikipiki umeipata kwa njia gani?
Unajua muziki mpaka kuingiza pesa, asikudanganye mtu, wasanii wote kimataifa dunia nzima. Mtu anafanya contact, nikisema contact manake zile connaissance, kujihusisha na watu. Kwa sababu ukiwa msanii kwanza unakuwa na brandisha kujuana na watu ambao wanakuwa na pesa zao.
Okay.
Ni matajiri.
Yep.
Wale ndio wanamsaidia msanii.
Yeah.
Naweza kuwa nahitaji kitu fulani, lakini hata kama sikufanya show, lakini yule mtu akanisupport akanipata, mzee, mimi nataka nitumie kitu fulani lakini sasa sina uwezo.
Okay.
Kutokana na jina langu nimeshakuwa na hivi na hivi. Sasa sio mbaya, fresh. Akakupatia, lakini akakupatia sababu anajua ni msanii. Kwa hiyo muziki ndio umekuletea kwa sababu ashajua ana faida gani kwako.
Okay.
Kwa kuna vitu vingine labda unajifanyia ile ma show. Kuna pesa zingine wewe unazifanya unaziweka. Kuna wasanii wakifanya show pesa zote zikiingia anazimaliza kwa mpigo mmoja.
Yapo.
Lakini unatumia akili, unaweka akiba, mwanzo huwezi kujua kesho ni nini.
Yapo.
Kuna manager hawezi kupatia pesa kufanya audio, video, lakini ukatoa huku ukafanya hivi.
Yeah.
So vile utomarupurupu unaweza kuwa na kiwango fulani, lakini ukamwambia mzee, mimi na kiwango fulani, kwa hiyo nataka nifanye project fulani. Uwezo wangu huu hapa.
Yeah.
Akakuongezea ukafanya kitu fulani. Kwa hiyo ni hizo njia.
Hapo kwa hiyo hiyo mtindo wengine wamechangisha pesa ili wanunue gari. Mr. Gav siku hizi tunaanza kumkwepa hata barabarani, usijikute kuwa una pesa lakini unajikuta pia anakuomba mchango. Kwa nini wewe hujapenda kuchangisha?
Kuchangisha na kutochangisha yote ni fresh tu.
Wewe umechukuliaje?
Mimi chukulia poa kwa sababu wanakuambia siku zote pahali ya kuiba fadhali unaomba. Na hajaomba kwa nia mbaya, kwa sababu mtu mpaka achangishe na watu wampatie ni kwa sababu pia ana brand, na wale watu kumpatia kwa sababu wanajua ni mtu fulani wanampatia.
Okay.
So mtu kawaida tu fanya unachangisha kwa sababu ununue gari nani atakupatia. Ni msanii na mashabiki wake. So lazima afanye vile kwa upendo wa msanii wao wamuuzie gari. Ni vitu vya kawaida sana.
Yapo.
Wasanii wengi wanafanya vile. Nikiangalia mkubwa wangu Champagne Burundi amechangishwa sawa, washabiki ndio wamemnunulia gari.
Okay.
So ni vitu vya kawaida sana. No, big up, shout up. So inatokana sasa mimi kama mimi aniseme nipitie njia inakuwa ni vigumu sana kusema nikisema nipitie njia labda nitakuwa napitia njia yake ambayo ameshaanzisha.
Yeah.
Lakini inatokana labda nilipata njia ambayo ilikuwa ni tofauti na yeye.
Unatafuta njia. Okay.
Kuna mtu amejitolea sasa, mimi nataka nifanyie kitu fulani. Nataka nifanye kitu fulani sababu unanifurahisha kwenye kazi zako.
Yep.
Ni hivyo.
Okay. Siku zilizopita Dennis Classic, watu wengi walizungumza kuwa mziki wa Uvira unashuka. Wengi wanaanza kujadisi mmoja baada ya mwingine. Je, kwa upande wa watangazaji, wengine wakisema kuwa wasanii hawashirikiani kwa kazi zao, unajikuta kuwa tunamaliza mwaka na kolabo, muda mwingine tunamaliza mwaka hakuna hata kolabo za wasanii wa hapa hapa kwetu, washirikiani wenyewe kwa wenyewe, bali kila mtu anazidi kulenga wa nje. Sijui unasemaje?
Kusema kwa muziki unashuka. Acha niseme kuwa ni kweli na sio kweli. Kwa sababu gani?
Okay.
Moja kwanza ni kwa sababu muziki tunafanya music. Muziki watu wamefanya maalbum, wametoa music.
Yep. Yeah.
Lakini sasa Tulihamishia mziki mitandao sana. Ndio kule ndio soko ya mziki ipo, kwa sababu tuende kimataifa.
Good.
Lakini tumeshindwa kuangalia akili za watu tunaoishi nao hapa Uvira, fan base.
Fan base. Yeah.
Asilimia kubwa washabiki wetu hapa nyumbani kwetu Uvira hawatumii mitandao sana.
Good.
Wanazoea kusikia mziki hit song labda ipigwe media sana, kwenye my edition sana vile unajua jamaa kafanya nyimbo.
Yep.
Unapata before niseme mwaka 2018 tumefanya Mateso ya Kongo, tumefanya Makilio.
Yeah.
Nyimbo zilikuwa zipo mtandao lakini nyimbo zimeiti tu sana mpaka basi.
Ukienda huku hata watoto wanaimba, wakina mama, kina baba, yeah.
Lakini sasa hizi tunajikimbiza kufanya maviews nyingi mtandaoni, mziki unatamba mtandao, lakini huku mtaani unakuwa haupo.
Yep.
Unanipata?
Yeah.
Kwa watu huku wanakuwa wanajua kama hata kushakuwa na mziki huko na sijui na 500,000 ya viewers kwenye mtandao, lakini mtu anakuambia bado mbona sijasikia nyimbo yako? Haujachia nyimbo mpya. So unashangaa. So nyimbo ipo. Nenda YouTube. Labda hatujibrand tena huku mtaani.
Yep.
So kwa tunatakiwa kutembea na vile soko yetu na inahitaji.
Okay.
Kujibrand huku mtandao sio vibaya, lakini tukumbuke fan base wetu wako aje. Bado hawajakuwa na ujuzi wa kujihusisha na mambo ya mtandao sana.
Lakini unaonekana kushutumiwa sana na baadhi ya watu kwa haupo sana kwenye mtandao, Dennis.
Mtandao kusitumia kwa sipo ni uongo. Kwani ukinitafuta saizi utanipata?
Takupata, lakini watu wengi.
Sasa kwa siko vipi sasa? Kwa sababu mtu amepanda sijui Esther Mami niseme ndio kwa sasa hivi CD Kuvi iko na views nyingi sana.
Yep.
Muziki wake sijui dunia na mambo nafikiri 5 millions, 8 millions de viewers.
We million. Yeah. Milioni 8 hivi.
Watu wengi sana bro. Sasa imagine. Lakini Esther Mami sikudanganyi, ni msanii mwenzangu na nampenda, ni mwanadada anajituma.
Yep.
Lakini Uvira hajakuwa na jina kubwa sana.
Yep.
Kuna sehemu anaweza kapita watu wakashindwa kumjua kama ndio Esther Mami.
Ndio.
Unanipata? Lakini mtandao huku ana vitu vikubwa.
Ndio.
Lakini sasa mimi ambaye sijitumi kule, sehemu yote nikipita najiwe namjua Bataboy ni nani.
Yep.
Unanipata?
Yep.
Kuna mtu anakuwa na mapungufu. Sawa, wanadamu tumeambiwa hivyo.
Good.
Naweza kuwa nimeambiwa lakini nina mapungufu sehemu ya mtandao, kwa hiyo kuna mtu anatakiwa nizogelee kwa sababu anisaidie kwa ile nafasi. Lakini najibrandi kutokana na uwezo wangu, nakuwa natia muziki napata K2 3 na rizika na ile.
Yeah.
Lakini nashukuru Mungu sababu muziki wangu unakuwa naenda. Watu wana enjoy, wanapenda, wanaserebuka na maisha mengine yanaendelea.
Poa, turudi hapa, kuna peji ambayo inaitwa Mziki. Iliwahi kuposti manaja wa Sage Music ambaye ni Abdulaziz, huku akiongelea kwamba Dennis Classic, Professor Mairo hawawezi kufanya mziki mzuri kama wa Innocent Buda. Hivi hujawahi kufanya mziki mzuri?
Si ndio nashangaa sasa. So ukisema kama unajua mtu mpaka ajichukulie jina na awe na mashabiki wengi, utakuwa na vitu ambavyo unaifanya ni vizuri.
Yeah.
Nisha kufanya muziki mizuri nyingi tu sana. Mpaka sasa hizi naendelea kufanya nyimbo nzuri.
Yeah.
Mbo siwezi kumlaumu, inatokana na sikio la mtu, sababu kila mtu ana mafans wake. Mpaka sasa kuna mtu ambaye anakuambia Diamond hajui kuimba, lakini tunamwamini kuwa ni msanii mkubwa sana.
Yeah.
Anakuambia Slay anamjua kwa mimi kumshinda Diamond.
Yep.
Lakini Slay yuko wapi? Hajulikani. Kwa hiyo mpaka sasa akasema kuwa Innocent Buda anafanya muziki mzuri kunizidi mimi.
Good.
Mimi hata hilo siwezi kulitrebisha. Kwani ile inanisaidia nini? Mimi nafanya kazi yangu tu, nipatie pesa yangu, nifanye maisha yangu.
Okay.
Muziki ni vile masikio ya mtu. Yeye amesikia kwenye sikio yako kuwa anafanya muziki mkali.
Okay.
Kuna wengine wananipenda mimi. So ule muziki uko wapi? Uko wapi sasa? Mtu gani ambao ukipiga sasa hivi anaujua? Lakini mimi nikitia hakuna barabara Kongo hakuna watu wanajua ni muziki gani. Sasa kwa muziki mzuri unashindwa kwenda sasa.
Okay. Poa, Dennis Classic, baadhi ya maneno kwenye traki tofauti unazoziimba. Hebu acha nirudilio msemo. Utasikia na vimba mara kanenepa, tumbu sawa mimba, je ana matiti. Hiyo ni moja kati ya mstari wako ambao unaimba. Na kwenye track nyingine unasema kuwa hakuna cha mwami na malkia, labda kwenye mziki wenu nini wala sio wewe. Hivi kwa nini hili swali linarudilia wakati tunamjua mtu mmoja anayejiita mwami na wako close sana na ambaye anajiita malkia ni Mr. Gav na Bri Sexy Briano? Kwa nini unapenda sana sijui kuwa touch kidogo kidogo?
Unajua muziki ni changamoto.
Good.
Muziki kwa changamoto. Sasa kuna vitu vingine labda mtu akitaka kujiproud sana unakuwa unamuonyesha kuwa wewe sio mtu ambaye unaweza kasababisha huu muziki ukakuwa kwa sababu yako. Sababu kuna wakati aliwahi kuposti kuwa ya akiacha muziki na muziki wa Uvira una muziki wa Uvira kwa kipi?
Akifa mziki wa Uvira unakufa. Wewe uko Baliani?
Kwa kipi sasa? Kwa kipi sasa? Mimi sijui.
Si mwami?
Kwa yeye ndo ananiandikia mimi muziki.
Na mwenyewe.
Ashe kuniandalia show.
Haijawahi kutokea.
Aje kunilipia studio.
Yeah.
Sasa inakuwaje? Ni kama kisi kusema mtu anakugharamia, anakulipia tiketi.
Yep.
Sawa, akiacha vile vyote maana yake wewe unafulia sawa. Lakini yeye anafanya mziki wake, kila mtu anavuma kivyake.
Okay.
Unanipata?
Yeah.
Zile nilikuwa ni changamoto tu. Amependa vile kwa sababu ya kujibrand, labda aoneshe kuwa na ubora fulani, lakini sio ukweli. Alikuwepo marehemu John Pierre, aliimba watu wote wamlisifia, Kidodi.
Yep. Yep.
Alifanya vizuri, lakini rest in peace kwake, amefariki, lakini sasa hivi muziki bado unaendelea kupanda. Kina Gansolizo walitrend hapa. Mimi nilikuwa shuhudia Gansolizo kule. Lolilo anatoka Burundi anakuja kuimba kule Uraga Beach.
Yeah.
Watu wanakataa Lolilo Gansolizo pale kwa stage, mtoto hapa. Afu alikuwa ngali bado mdogo. Hapo ndio anaanza kuimba muziki. Sasa nasikia wivu. Ah, sasa nakuaje huyu jamaa? Mpaka na fight hivi.
Yep.
Gansolizo kwa watu wale inspire mimi kufanya muziki. Sababu nilimpenda sana, alifanya vizuri, alitrend, nikatamani niwe na brand kama yake. Na nijituma sana mpaka saizi kweli nimeshakuwa hivyo.
Kwa hiyo ukubaliani ya kwamba Mr. Gavi akifa muziki wa Uvira utabaki pale pale?
Hata senti moja. Watu tutahuzunika sasa tunapoteza msanii mzuri, lakini mziki huwezi kupotea wala kushuka.
Okay. Kutokana na hizo traki na kutokana na jinsi unavyozungumza hapa inaonekana kwamba collaboration sio nzuri brother.
No, nikisema kuwa na vimba na matiti, Mr. Gavin sio pomba, ni bonge.
Ni bonge. Kwa hiyo sio komando.
Nikisema sio pomba. Yule ni bonge, ni mnene, yule sio pomba, ni mnene.
Okay.
Sasa afanye mazoezi sababu imjenge vizuri. Unanipata?
Yep.
Bro, si tuna poetry hizi ziko hapa.
Baba,
Japokuwa tunaimulia tuko fresh sana. Asikudanganye mtu. Sasa labda kule kuvimba kwake kuliombrandisha kujiona labda ndo anakuwa hivi, lakini ni vitu vya kawaida sana. Kwani yeye ndo anazidi Wera unene?
No.
Wera anacheza na Style Sound. Ni mnene sana yule. Wanajiita Mwami Malikia kwenye mziki wa Uvira.
Hapo. Okay.
Kwenye mziki wao, sio kwangu mimi. Unanipata?
Yep.
Mwami na Malikia kivipi sasa?
Ni mwami na malkia, sababu huko kuna kingi na kuna malkia. Kila mmoja akaanza kujiita na wakajikuta pia mapenzi yakaanzia hapo.
Na ndio maana nimesema kwenye mziki wao, lakini sio kwangu mimi.
Sio kwako. Kwa hiyo wewe hutaki kuaminia kuwa mwami na mwami kama Mr. Gav na malkia kama Princess Briana ndio ambao wanasimamia mziki wetu kama wanavyojitangaza? Sio hivyo kwa upande wako.
Sio hivyo.
Yeah.
Malikia Briana anajiita Malikia labda kwa sababu yeye ndo anaonekana legend kwenye mziki wa nyumbani kwa upande wa wanawake.
Yapo.
Na siwezi kukataa, na msupport sana dadangu, anafanya vizuri. Na ni mpambanaji kweli kweli.
Good.
Lakini mtu kujipanga jina sio makosa.
Yep.
Sagavi akijiita le Mwami, mbona majina tu, majina yanapewaga.
Poa.
Mimi nimejiita Bata Boy, kwani vipi? Nikitaka sasa najigeuza na kuwa mbuzi boy, nguruwe boy.
Yeah, na kuna Kuku Boy.
Hata yeye akitaka atakuwa ng'ombe boy. Sasa ni jina tu.
Poa. Okay, Dennis umefunguka vema sana. Mpenzi mtazamaji, bado tupo na wewe katika TV yako pendwa Uvira News TV. Bado tuko na Dennis Classic Bata Boy. Dennis, hebu turudie hapa tarehe 12 mwezi huu ambao tunao mwezi wa 11 mwaka 2023, kunaandaliwa concert ambayo imebeba jina ya traki lako nipya ambayo inaitwa Hakuna Concert. Kwanza ongera kwa traki, ipo vizuri na kuna ujumbe mzito kutokana na hii hali ambayo tupo nayo ya uchaguzi, inaonekana track yako iko sawa.
Yeah, thank you bro.
Lakini turudie hapo hapo tarehe 12 uko moja kati ya wanomineti kunako PSK Award, na pia siku ile ile tarehe 12 umeamua kuandaa show yako ambayo imebeba jina Hakuna Concert. Hii inakujaje?
Unajua mimi nilipoachia muziki wangu hakuna, ni kwa sababu nilikuwa na malengo fulani.
Yapo.
Afu kuandaa show tarehe 12 pia ilikuwa ni project yangu. Wao ndio wameingilia kwenye data yangu mimi.
Imekuwaje wao waingie? Kwa hiyo kuna mazungumzo yote ambayo imepita?
Kwa sababu nafikiri mara mwisho nilikuwepo invite kwenye radio RNDT.
Yeah.
Wakawa wanasema kuwa award yao itakuwa mwezi wa 12.
Yeah.
Gasa sio mbaya fresh. Kwa hiyo mimi nikapanga show yangu itakuwa tarehe 12 mwezi wa 11.
Yeah.
Mimi sijui nini niliingilia mpaka kusema sijui wale uvurugo kwa sababu ya ukumbi nini mpaka ukaahirisha, wanakuja kuweka tena date tarehe 12.
Good.
Date yangu tarehe 12 kwa sababu ya show yangu, nao wameshusha date yao award wanatia tarehe 12. Nikakaa chini nikafikiria nikasema siwezi kuahirisha show yangu sababu ya award yao.
Yep.
Ile ni business yao, wanatafuta pesa yao. Mimi nafanya show yangu sababu ya kutafuta riziki yangu, pesa yangu.
Yeah.
Kwa hiyo katika washabiki wangu wakubwa wadogo ambao ndakuwa nao watakuja kunisupport siku ile, nda enjoy nao muziki mzuri. Sababu huwezi kusema utafanya event nikose hata mtu mmoja. Na ule ukumbi utajaa, asikudanganye mtu. Mungu yupo pamoja na sisi. Nasema Mungu mbele si nyuma, utajaa. Sasa award yao watafanya, mimi nipo nominated katika vipengele kama ni vinne kama visita: msanii bora, mvaaji bora, performance bora, pia kuna nyingine nyimbo bora pia nafikiri.
Yep. Best performer. Yeah. Yeah.
Yes, sasa lakini sijawahi kupartager hata linki moja niseme watu wanipigie kura.
Kwa hiyo wewe hujakubaliana na nominated ambazo umezipewa kwenye PSK Award?
Sijakataa, nimezikubali, lakini siwezi kuposti event ya wengine na mimi na event siku hiyo.
Yep. Oh. Yep.
Ni vigumu sana, ndachanganya mashabiki.
Yeah.
Munivote kwenye award, mnipigie kura.
Yep.
Afu ni watume watakuja kwenye show yangu, wataenda huku. Lakini lazima nitangaze vyangu. Tunzo wanaweza katoa hata kusema msanii bora alitoka Dennis au mvaji bora alitoka Dennis.
After show.
Na nyimbo nikaletewa au tunzo nikaletewa tu mpaka nyumbani.
Good. Yep.
Sababu ile sio kwenda kuperform. Lakini sikupenda. Lakini basi kama waliamua kufanya vile, na mimi nitaka tu niweke show yangu. Maana sisi wote tupo kwenye business.
Okay.
Wao wameweka huko Kimanga, kwangu ni Kasenga, nimeweka show Kasenga.
Nyumbani kule.
Yep.
Yep.
Na maana kila mtu atakula kadira mdomo wake.
Mpenzi mtazamaji wa Uvira News TV, tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 2023 tutakuwa na Dennis Classic Bata Boy maeneo ya Kasenga. Huko kunaandaliwa bonge la concert show ambayo inachukua jina Hakuna Concert. Tuambie Dennis, maandalizi koje ya concert mpaka sasa, ukumbi wapi, tunalipa ngapi ili tupate kuja kusapoti wote, licha kuwa event zipo mbili, lakini ni sisi ndio tunapenda mziki na tutajua sehemu ambapo tunakwenda. Hapa kwanza tunasema Hakuna Concert inakujaje na maandalizi ikoje?
Sema maandalizi yako poa kwa sababu wenyewe watu wanajua mimi sinaga show ndogo. Nikiwa mwalikwa, nikiwa na show yangu, nikienda kuperform, kwa hiyo naendaga kufanya kama nafanya performance ya mwisho, sitaimbaga tena.
Yeah.
Kwa sababu gani? Huwezi kujua, unaweza kazaro event lakini kuna mtu ambaye hajawahi kuona, anakusikiaga tu. Sasa lazima mconvince, sababu siku nyingine apate bidii ya kuja kuangalia.
Yeah.
Unaipata?
Yep.
Sasa maandalizi yako poa, nimeshajiandaa ya kutosha mpaka sasa hizi nipo kwenye maandalizi. Kuna baki takriban kama siku 2 show ifike.
Yep.
Kwa hiyo na imani Mungu atasaidia, show itakuwa kali. Watu wasiofu pamoja na mimi. Wewe wanajua kusema kuhusu kuvaa kupendeza, hiyo ni kazi yangu. Napendezaga hata nikiwa nalala. So good. Njoo wale wanakuya tena Njoo wale wakutudanganya.
Okay.
Njoo wale washanza jipanga. Njoo wale wanakuya tena. Miaka 5 imepita, hakuna mwisho fanya. Hivi Kongo kuna barabara nzuri? Hakuna, hakuna. Yop. Vumbi kali, lakini tunapinga vyote. Serikali watengeneze barabara tuanze pita vizuri. Tokos. Tarehe 12 kwa Cleophas Kasenga, kiingilio pesa 2000, VIP 5000 francs.
Okay. Okay. Asante sana Dennis Classic kwa kuchonga mawili matatu na wewe. Sijui kama kuna ujumbe mwingine kwa mashabiki wa music hapa kwetu tarafani Uvira na jiji la Uvira pia unaotutazama kwenye Uvira News TV.
Sema mashabiki ni waombe kitu kimoja, wasapoti muziki wa nyumbani. Sio mnaweka maubishi mtaani, wasanii wakifanya show shindwe kuja. Sio poa, isaidi kitu.
Yeah.
Ukija kwenye show yangu unajaza ukumbi, inanifariji mimi kuendelea.
Okay.
Support muziki wa nyumbani na wasanii wenzangu, tuache mabifu isiyokuwa na maana. Tusapotiane.
Okay.
Before tulikuwa tunapata tukifanya event, tukienda kwenye show, tukienda kwenye kipindi, wasanii wote wanakuja kutusupport, wanaongelea kuhusu event.
Yeah. Yeah.
Lakini shukuru wasanii wenzangu, nikianza na mdogo wangu Sapologwano, Professor Mairo, Gavia, Shile, Estamami,
Mbona hujamsema mtu ambaye siku zote anakushindikiza kwenye media ambaye ni Alikasi?
Alikasi Governor yupo bado sijamaliza, Press Jaro, Kuku Boy yuko pale.
Yeah. Yeah.
Tutakuwepo wote kwenye show. Nafikiri show itakuwa kubwa, brand kubwa. Naamini Mungu atasaidia.
Asante sana Dennis.
Takosha.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Uvira News TV, tunamalizana na Dennis Classic kuchonga ni mawili matatu. Nemani na matumaini kuwa umefaidika vya kutosha sana kutokana na alivyojiweka wazi na akapata kujifungua mbele ya kamera zetu za Uvira News TV. Mtangazaji wako ni yule yule bomba mkali mjanja sana ambaye anakufikiziaga habari zote za wasanii wa Uvira na nje. Naitwa Spider Gogo Jesus MC. Kama mimi na hakuna kama mimi, nafanya vizuri. Oye, mimi nawe tukutane kunako majaliwa endapo Mungu akituwazima tena pumzi. Bye bye, ciao.
Nanijua?